Ebana, moja kati ya watu ambao wana bahati ya kuwa na wanawake wenye hela hapa this time around ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Harmonize, Hamoninga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahal. As you remember, siku za nyuma alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ya mwanadada Sarah Michellot, mmoja kati ya wadada ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao alimtoa Harmonize kwenye sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Sasa as we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania, this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye anafahamika kama Brianna, mmoja kati ya wanadada ambao ni balozi wa mavazi lakini pia ni mwanamitindo kutokea Australia, ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tetesi za Harmonize kwa kwenye penzi na mrembo huyo zilianza kuvujishwa na Harmonize mwenyewe kupitia katika Insta story Jumamosi ya Novemba 13 baada ya kuposti picha ya mkono wa mrembo huyo akiwa ameshika picha yao wakiwa pamoja, akiambatanisha na maneno "What a memory." Bosi huyo wa Konde Gang akuishia hapo, aliposti pia ujumbe ambao aliandika "Finally I have got the woman of my life", kwa maana ya hatimaye nipo na mwanamke ambaye ni wa maisha yangu. Katika kutilia mkazo juu ya penzi lake hilo, leo Jumatano Novemba, I mean Jumatatu ya jana Novemba 15, Harmonize ameweka wazi mipango yake ya kuunfollow watu wote na kumfollow mwanamke huyo pekee anayempenda. Hata hivyo, amebainisha kuwa anawapenda watu wote na kuwaheshimu licha ya kuunfollow. Fahamu kuwa Brianna anakuwa ni mwanamke wa pili wa asili ya kizungu kuwa na mahusiano na Harmonize. Kabla ya hapo Harmonize alikuwa kwenye ndoa na Sarah Michellot wa Italia kabla ya kuvunjika, pia alikuwa na asili ya kizungu. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu mwanadada ni mmoja kati ya wadada ambao wanatajwa kuwa na mpunga mrefu, lakini pia tunafahamu kwamba mtu mzima Jeshi this time around kibunda anacho cha kutosha, na the way ambavyo anaendelea na shughuli zake za kimuziki na hii tour ambayo ameimaliza ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ni moja kati ya tour ambayo imemuongezea mpunga mrefu. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kunazo hizi picha ambazo zinaonyesha magari mapya ya Konde Gang. Ni magari ambayo yatatumika katika tour za Harmonize hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi, kwa maana ya Kenya. As we know kwamba Disemba hii mtu mzima Harmonize atafanya tour yake nchini Kenya, lakini pia kuna tamasha ambalo Harmonize ataenda kutuwakilisha, ni tamasha ambalo linafanyika kule Sierra Leone ambalo linafahamika kama Eco Fest. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze ni kuhusiana na magari haya this time around baadaye hivi. Usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section, kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tayari na Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukianoko zile infotainment zote kale ambazo zinafaa poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim ameweza kununua magari hayo. As hiyo December atafanya show zake nchini Kenya, ambapo alishaahidi kwamba atafanya pia EP ambayo itawajumuisha wasanii wa Kenya ikiwa na nyimbo 5, na yeye ameipa jina la Gengetone. Kwa hiyo hizi basi zitahusika kwenye tour za Harmonize pamoja na wasanii wote wa Konde Music Worldwide, lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize mmoja kati ambao ameweza kuchaguliwa kuwakilisha Bongo Tanzania katika tamasha ambalo linafahamika kama Eco Fest ambalo litafanyika Sierra Leone, huku Harmonize akiwa ni msanii pekee kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Anazungumzia 255. Hii ni fly iliyoje, na tunaendelea kujipongeza kwa kile kitu ambacho Harmonize amekuwa akifanya kwa kuweza kutuwakilisha vizuri. Na kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhappen this time around, na kikubwa mtu mzima Jeshi Tembo siku ya jana aliweza kuchuana vikali na mtu mzima Diamond Platnumz KMCZ Chibudi Chibudenga kutokana na zile maneno ambazo aliweza kurushiana katika mitandao ya kijamii. Huenda ameona ni vizuri aweze kumjibu naye magari ambayo inasemekana ni magari ambayo ameyachangia pamoja na mpenzi wake mpya. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kama Brianna siku ya jana hawakuweza kujiacha nyuma, lakini walienda kula bata. Walienda kula bata sehemu gani? Ni kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake huo na mpenzi wake Brianna kutokea Australia ameshare video hii Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo anaonekana yeye na mpenzi wake wakiwa huko Dallas, Texas nchini Marekani, katika ukumbi ambao unafahamika kama Dallas Mavericks, wakishuhudia mtanangi wa ligi ya NBA kati ya Dallas Mavericks ambapo ilikuwa inachuana na Nuggets ambao ulipigwa usiku wa kuamkia leo. Ikumbuke wawili hao ambao wameonekana wakiwa kwenye furaha walikuwa Waliweka wazi uhusiano wao kwa mara ya kwanza mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo Harmonize kupitia katika Insta story yake aliandika, "Finally I've got the woman of my life", hatimaye nipo na mwanamke wa maisha yangu. Kwa hiyo Harmonize tayari ameshaanza kuenjoy life na mwanamke huyo ambaye inasemekana na kibunda cha kutosha. So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea maoni yako yataweza kuhusika kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sisi tumekuwa tukuletea zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ngoma ya mwisho kuiachia mtu mzima Jeshi ni ngoma namba 2 katika album ya mtu mzima Harmonize. Nazungumzia album ya High School, ikiwa ni album ya pili ya mtu mzima Harmonize, album ambayo ina takriban nyimbo 20, lakini ikumbuke kwamba albamu hiyo ni moja kati ya albamu ambayo yeye Harmonize anakuambia kwamba anafundisha muziki, na ndani ya hizo nyimbo 20, nyimbo namba 2 tayari video yake imeshatoka. Nazungumzia nyimbo ambayo inafahamika kama Outside. Video yake mpaka nakuja kudondoka nyuma ya kipaza sauti ili nianze kukipakaza, ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 696,000 kwa kumaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, lakini likes zaidi ya 30,000 zimeweza kuidondokea, dislike 1,500 zimehusika, huko kampata kwa YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2 na laki 8, lakini ina zaidi ya comments 5,100, kitu ambacho si kidogo. Good news enough ni kwamba album hii ya Harmonize inazidi kufanya maajabu katika digital platform. Nazungumzia kwenye upande wa Apple Music kwa hapa Afrika imekaa namba 2, lakini kumbuke kwamba kwa upande wa Boomplay ina zaidi ya streams milioni 2 ndani ya siku kadhaa kama 10 hivi zilizopita. Lakini pia ikumbukwe kwamba albamu hii ndani ya mtandao wa Audiomack tayari ina zaidi ya streams milioni 2 ndani ya siku 10, kitu ambacho si kidogo. So let us wait and see ambavyo Harmonize ameshakwambia kwamba ataweza kuachia video 19 katika albamu hii. Kwa hiyo tutegemee videos nyingi kutoka kwa mtu mzima Jeshi. Tayari ameshaachia video moja, kwa hiyo tunategemea video zaidi ya 18 kuweza kudropishwa kutoka kwa mikono ya mtu mzima Rajabu Abdul all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see, tuone kitu ambacho happen. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba na maoni yako tuweze kunidropishia maoni yako comment section. Good news enough nyingine ambayo inazidi kutrend this time around ni ile news ambayo inamuhusu yule ex girlfriend wa mtu mzima Juma Jux, namzungumzia mtu mzima Jack Cliff. This time around yuko nje ya nondo tayari kutokana kwamba ameweza kuachiwa na alikuwa amefungwa huko China, lakini this time around ameweza kuachiwa na this time around anaendelea na mbigilimbishe zake za kimuziki na za video vixen. As you all remember, kama unakumbuka video ya Anataka Kulewa ya mtu mzima Diamond Platnumz, huyu ndiye mdada ambaye alitumika kama video vixen katika ngoma hii. Kwa hiyo ni jambo la heri kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media, tunachukua nafasi kuweza kumpongeza mtu mzima Juma Jux kwa kuweza kurejelewa na yule mdada ambaye alimwimbia ngoma ya Nitasubiri, na pia tunapenda kuipongeza familia ya Jack Cliff kutokana na mtoto wao kuweza kutoka ndani au nyuma ya nondo, nazungumzia kule China ambako alikuwa amefungwa gerezani kutokana na yale mashtaka ambayo alikuwa akimkabili. I got no more words what I can say na sign out. Boom shaka.